Na mwanamke bomba hii leo ni mwanadada wa miaka 23 ambaye aliamua kwamba karakana ya magari ndiyo itakayompa riziki yake. Bernadette ni miongoni mwa wanadada wachache mno katika eneo la Migori ambao hawajali uchafu na dharubu iliyopo katika kazi hiyo ambayo imetawaliwa na wanaume. Hii hapa simulizi yake.
Naitwa Benedict Okoyo. Hapa nimefanya kazi miezi 6. Mwanzo nikitoka form 4 nilikuwa nimesomea secretarial. Then nikakaa nyumbani kidogo after kumaliza hiyo secretarial nikapata chance ya kufanya plant mechanics. Juu maisha yangu yote nilikuwa nataka nikuwe plant operator. So nikaona hiyo chance ya plant mechanics iko karibu na kuwa plant operator. Sasa ujuzi huu nilipata kwa shule. Jua shule tukiwa kuna machines za plant na kuna za MVM, motor vehicle mechanics. Sasa kuna wakati nilikuwa naenda huko, hata naongea na mwalimu wangu anatufunza hizo za MVM. Juu unajua unaweza tembea kupata tu sasa hii garage ni ya matingatinga peke yake ni ngumu sana. Sasa nikaona pia ni lazima nizoee. Kabla nije hapa nilikuwa secretary. Kuna vitu zilitokea hatukuelewana na bosi wangu, ndo nikakuja hapa.
Mwingine pengine angeona wacha nitoke niende kwa ofisi nyingine kutafuta. Wewe kwa nini ulikuja huku mahali ambako kuna kaa wanaume tu?
Maisha yangu yote nilitaka niendeshe tingatinga. Sasa nikaona hii, mi napenda vitu za wanaume, kazi za wanaume. Mi hupenda sana. Mara ya kwanza ilibidi waanze kunifunza tena. Juu mimi ni mtu nilikuwa nimekaa kwa ofisi. Na attachment nilimaliza kitambo. Sasa sikuwa nimezoea hii sana, nilikuwa nimezoea kazi ya ofisi. Sasa ikabidi wanifunze kidogo kama 1 month, nikazoea. Naweza fanyia gari service, time yake ya service ikifika. Naweza change brake pads, naweza fungua exhaust, nitaitengeneza nirudishe. Koro. Challenge kama mwanamke, kuna watu wanakuja tu watengenezewe gari but hawaamini kama mimi naweza tengeneza gari vizuri. Wakiniangalia, yani hawaamini kama niko na hiyo nguvu ya kutengeneza gari. Sasa hiyo unajua inarudisha motisha ya mtu. Na kuna mzee siku moja amekuja hapa. Sasa alikuwa ameniangalia akasema huyu hawezi nitengenezea gari. Huyu anaweza haribu. Sasa alikuwa anaona ni kama mimi ni mdogo, sina hata hiyo nguvu ya kutengeneza gari.
Ikawa namna gani baadaye?
Si nikamwambia tu mimi huongea, si nyamaza. Nikamwambia mzee tulia, umeleta gari kwa garage na nitaitengeneza. Na nikaitengeneza kaenda nayo. Ilikuwa ina matatizo ya exhaust.
Na mbali na hii, kuna shughuli yoyote nyingine ambayo unajishughulisha nayo ambayo inakusaidia katika maisha?
Mbali na hii mi huuza viatu. Saturdays. Mi huleta viatu Sirare, nakuja nauza huku. Sundays I go to church. Hapa kuna wakati kazi inakosekana kabisa. Sasa narudi kwa nyumba bila kitu. Na unajua sasa huwezi shida ukipigia mzazi kila wakati akutumie pesa. Sasa ndo nikaona nijitegemee. Kitu nimetamani kuwa nayo ni diagnostic machine. Kwa saa hii nafanya biashara yangu na hii pesa napata hapa kidogo kidogo, nimeanza kuchanga ndo nikuje nikuwe nayo. Juu hiyo inalipa kando na kufanyia gari service hizo vitu ndogo ndogo. Alafu mbeleni nifungue garage yangu, nijiandike sasa nikuwe my own boss. Ningependa nifanye na wanawake mostly because nataka ladies wakuwe inspired. Waone hakuna kazi hawezi fanya.